Mtume Muhammad salamu alipokwenda mjini Taifu, wenyeji walimfanyia nini?
Wakuu wa taifa walimfukuzisha na vijana wahuni waliokuwa wakimpiga na mawe na kumcheka. Waliendelea hivyo mpaka kilomita 8 kutoka mjini. Mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliloa damu na viatu vyake viliganda na damu. Akiwa anaanguka wenye bahati mbaya alikuwa anamuinua na kumpiga tena.
Watu waliomjaribu kwa njama mbalimbali ili wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanya nini baada ya ushindi wa Maka?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsamehe kila aliyemfanyia njama,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa njama mara nyingi ili wamuue. Sababu kuu ilikuwa nini?
kwa sababu alikuwa anatoa mawaidha ya tauhidi na kukataza masanamu.
Pinalimugisha batale na bado nalihisi mlimhola nane nalimhola nanilomba kunidegeleka ugupyayo kinamuwile Mungu yu mmoja asiye mshirika.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tupo kwenye kambi hapa ya malezi Mlima Sita na wanafunzi, naomba ajitambulishe kisha nimuulize maswali.
Kwa majina naitwa Muhammad Sasa, natokea katika tawi la Kisesa.
Watu wakubwa kama wafalme hutumia watu wengine sehemu za hatari kama vita bila ya familia zao au watu wa karibu. Mtume alikuwa anafanya nini?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa na mtoto wa kiume ila alimlea Hazrati Ali na baadaye alimwozesha binti yake. Mara nyingi yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na Hazrati Ali katika vita walikuwa mstari wa mbele, na Hazrati Hamza ambaye ni babake mdogo na Hazrati Jafari ambaye ni mwanae wa ndugu wa baba yake.
Hazrat Hamza na Hazrat Jafari radhiallahu anhu waliuawa katika vita gani?
Hazrati Hamza aliuawa shahidi katika vita vya Uhudi na Hazrati Jafari aliuawa katika njia ya Mwenyezi Mungu katika vita vya Muta huko Syria.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda mjini Taifu kufanya nini?
Alikwenda kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu.
Mtume Muhammad sallallahu alipokwenda mjini Taifu, wenyeji walimfanyia nini?
Wakuu wa taifa walimfukuzisha na vijana wahuni waliokuwa wakimpiga na mawe na kumcheka. Waliendelea hivyo mpaka kilomita 8 kutoka mjini. Mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam uliloa damu na viatu vyake viliganda na damu. Akiwa anaanguka wenye bahati mbaya alikuwa anamuinua na kumpiga tena.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipodhulumiwa na kuteswa sana katika Taif, Mungu alimtuma malaika ili mtume atoe ruksa na Mungu akakandamize mji wa Taif na mlima miwili, wala asibaki mtu. Mtume alisemaje?
Mtume sallallahu alaihi wasallam aliomba msamaha wao na kuwaombea kwamba Allahumma hdi qaumi fa innahum la alamun la ya'lamun.
La ya'lamu. Nini maana ya Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun?
Ee Mungu wangu, uipe kaumu yangu uongofu, hakika hawajui hao.
Katika vita vya Hunain Waislamu walishiriki walikuwa wangapi?
12,000.
Katika vita vya Hunain Waislamu wapya walishiriki kwa wingi, walipozidiwa wakakimbia na wanyama wao pia wakakimbia. Na ukimbizi huo wa ghafla ulisababisha masahaba wengine pia watoke uwanjani. Masahaba wangapi walibaki pamoja na Mtume?
Masahaba 12
Katika vita vya Hunain makafiri walikuwa wangapi?
walikuwa 4,000.
Katika vita vya Hunain Hazrat Abubakar radhiallahu anhu na Hazrat Abbas walishika hatamu ya farasi wakiwa wakitaka kurudi nyuma, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nini wakati huo?
Mtume Muhammad alisema, anabii la kadhib, mimi ni nabii wa Mungu si mwongo.
Watu waliomjaribu kwa njama mbalimbali ili wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafanya nini baada ya ushindi wa Maka?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimsamehe kila aliyemfanyia njama,
Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanyiwa njama mara nyingi ili wamuue. Sababu kuu ilikuwa nini?
Kwa sababu alikuwa anatoa mawaidha ya tauhidi na kukataza masanamu.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifanyaje kurbani ya vizazi vijayo?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamuru kwamba hakika sadaka imekatazwa kwa ajili ya vizazi vyangu, yaani sadati au sharifu.
Mashariki ni nani?
Masharifu ni vizazi vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Neema ya Mungu ambayo ni kubwa kabisa ni nani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni neema kubwa sana,
Neno maasum maana yake?
asiye na kosa lolote, safi kisera, safi kivitendo, safi kimono. Mtu wa namna hii anaitwa maasum.
Je, malaika ni mabinti wa Mungu?
Hapana, malaika si mabinti wa Mwenyezi Mungu. Hii ilikuwa fikra ya makafiri wa kale. Mwenyezi Mungu hana mwana wala mshirika yoyote, yeye ni pekee.
Malaika ni nani?
Malaika ni viumbe watiifu wa Mwenyezi Mungu kikamilifu, hamuasi kabisa amri zake.
Je, kuna kisima ambapo malaika Haruta wa Maruta?
Jambo hili ni uzushi na uongo wa watu wa zamani.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa rehema kwa malaika pia. Tufafanue jambo hili.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivunja itikadi potofu juu ya malaika kama waliozulia watu kuwa malaika ni mabinti wa Mwenyezi Mungu na malaika wanakosea na kuadhibiwa.
Zama ni nini?
Zama ni dhihirisho ya sifa za Mwenyezi Mungu.
Kutokana na nge, dawa gani inatengenezwa?
Kutokana na sumu ya nge, dawa nyingi sana hutengenezwa kama dawa ya moyo katika figo.
Mbu wanatukumbusha nini usiku na mchana?
Mbu wanatukumbusha kuwa katika mazingira yetu mbali au karibu kuna uchafu utatudhuru, hivyo tuusafishe.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa rehema kwa ardhi na kilichomo.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia kwamba ardhi na vilivyomo vimeumbwa kwa ajili ya faida ya wanadamu, ili tutumie amana hizo kutenda wema na kupata ukaribu wa Mwenyezi Mungu.
Sehemu gani watu wakipelekwa watu wataona kama giza la dunia ilikuwa mwanga mbele ya giza?
Kiza cha Jahannam.
Wakristo wanasema Mungu ni mwadilifu sana, kwa hiyo uadilifu wake unahitaji adhabu ya madhambi. Kwa hiyo akalipiza Yesu badala ya madhambi ya watu ili wasamehewe wao. Je, jambo hili ni uadilifu?
Jambo hili kumwadhibu mtu asiye na dhambi ni dhulma kubwa sana, wala sio uadilifu. Ni bora kumwadhibu mwenye madhambi.
Wakristo husema kwamba mauti ni adhabu ya madhambi, alafu wanasema Yesu alisulubiwa kulipiza kisasi ya madhambi yetu. Je, baada ya tukio la msalaba watu wanaomwamini Yesu hawapati mauti? Yani hawafi, hawapati adhabu ya madhambi?
Bila shaka wanakufa. Hivyo sawa na itikadi zao, madhambi hayakufutwa na Yesu hakufa kwa ajili ya dhambi za watu.
Je, Nabii Adam alayhi salam alitenda dhambi?
Nabii Adam alayhi salam alitenda kosa ili hali hakuwa na kusudi au dhamira ya kufanya vile.
Je, Nabii Adam alayhi salam alitenda dhambi gani?
Mwenyezi Mungu amemsitiri, hajaandika katika Qur'an tukufu wala kitabu chochote, hivyo hatujui.
Je, ni lazima baba anachofanya mwana akirithi?
Si lazima. Kama ingekuwa hivyo basi wazazi majahili na wana pia wangekuwa majahili, na wazazi wanachuo na wana pia wangekuwa wanachuo.
Kamilisha sentensi. Kusamehe mwenye dhambi kwa rehema.
Kusamehe mwenye dhambi kwa rehema si kinyume na uadilifu, si kinyume na sifa ya uadilifu wa Mwenyezi Mungu.
Mungu ndiye miliki. Je, miliki hubanwa kumzawadia au kumsamehe yoyote?
Hapana, mmiliki anaweza kumzawadia au kumsamehe yoyote.
Ni nani rehema kwa wanadamu?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwenyezi Mungu anataka utukufu gani?
Mwenyezi Mungu anataka mioyo yetu iwe safi na tusiwe na bugdha, husda, chuki au tamaa.
Kamilisha sentensi. Dhambi inazalika kwa
Dhambi inadhalika kwa kuvunja mipaka iliyoelezwa na Mwenyezi Mungu.
ni nani rehema kwa manabii wa zamani?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Krishna na Ramchandra walikuwa nani?
Krishna na Ramchandra walikuwa viongozi wakuu wa dini ya Mabaniani, lakini wao wanaamini Autar walikuwa manabii.
Buddha alikuwa nani?
Buddha alikuwa kiongozi mkuu wa dini ya Kibudha, lakini wao wanaamini kuwa alikuwa ni nabii.
Kwa nini mabaniani na Wabudha wanaabudu masanamu badala ya mmoja?
Watu wanaposahau mafundisho ya kweli ya dini na kutafuta maslahi yao katika dini hufanya hivyo. Kama Wakristo muabudu Yesu Kristo na Waislamu wapotevu huabudu makaburi ya watu wema.
Zoroaster alikuwa nani?
Zoroaster alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu katika nchi ya Iran karne 6 KK kabla ya Kristo.
Zoroaster alifanya nini?
Zoroaster alifanya juhudi kubwa kuzuia madhambi na kuimarisha mema na kurudisha watu katika njia ya Mwenyezi Mungu.
Yesaya na Azra walikuwa nani?
Walikuwa manabii katika wana wa Israeli.
Mayahudi au Wakristo wanafikiriaje kuhusu mitume wa dini zingine?
Wanakataa na hawaamini kabisa kama wao walikuwa mitume, na husema Mungu alichagua wana wa Israeli kwa ajili ya utume.
Wakristo wanaamini nini kuhusu mitume wote?
Wanaamini kuwa mitume wote wana dhambi isipokuwa mwana wa Mungu, yaani wakiashiria Yesu Kristo.
Yeye ndo yatuumbile yatuingile uhai, fatuishi mdunia yabamile yeye tabamigwa tumuinamile kulangu safa tushukuru Mungu yu mmoja asiye mshirika. Mijokani kia maombi yito na majibu mitipatia, imani jito ya yakola upendo wino huenea, daima chatutenda kukusifu deleno tendenda kukunadi Mungu yu mmoja asiye mshirika. Eti open miata ole kireto iolopokin olonda uona donda kinyor iye tamayana iyok Mungu yu mmoja asiye mshirika. Zifa jenu tutizilole hakika za muwaziene ngani waikutiochela wala ngatiochela mtokwiche mnope ewe Mnungu jwetu Mungu yu mmoja asiye mshirika. Kila lugha ya kutaja yasifu wako uwezo, bila hata kukufuja zotolea maelezo. Ianza safari twaja, kubali vyetu vigezo, samehe vyetu viroja, tuondolee vikwazo. Mungu yu mmoja asiye mshirika.